Ni hapa.
Hapa. Boma hii.
Nani huyu? Igwe.
Habari ya asubuhi. So shida yetu imetuleta hapa ni huyu msichana. Mzee, unaweza muelezea nini imefanyika?
Huyu msichana amepatikana kwa na mzigo na tunaambiwa ni kijana yako. Sasa tumekuja tuangalie huyu kijana ako wapi, atuambie ukweli.
Kijana wangu, mzigo gani hiyo?
Ako na mimba na ni ya kijana yako.
Kijana wangu atatokangi hapa.
Mwenyewe atatuambia, kwa sababu msichana amekiri, amesema ni yeye.
Acha nimuite basi ye mwenyewe. Acha nimuite basi ye mwenyewe ajisemee mwenyewe. Lakini mimi sidhani kama hiyo mimba ni ya msichana wangu.
Muite.
Msichana wangu, wewe unatoka wapi?
Natoka kule ng'ambo ya kule side ingine.
Hiyo ng'ambo ingine. Na kijana yangu umeshaikuwa naye pamoja ama nikusema tu?
Tulikuwa tunapendana tu na nikajipata kati.
Mwite tu.
Ah, Dan Mpole. Kuja.
Kuna nini mama?
Kuja mwanangu. Njoo, njoo.
Ndio mama.
Na hujasalimia na mzee kijiji.
Jambo gani ana?
Kuna jambo ambayo inatokea hapa. Nimeletewa na mzee kijiji na King wetu. Wanasema kuna jambo ambayo uko nayo na huyu msichana. Unakuanga naye pamoja?
Ndio mama.
Sasa hiyo mzigo yenyewe wanasema ni yako.
Hapana.
Hebu ongea na mfalme waambie na mzee kijiji juu mimi sitaki kitu inanikosanisha na hii kijiji yetu. Sijai kosana na mtu na usifanye nikosane na mtu. Hebu ongea.
Unamfahamu huyu?
Ndio namfahamu.
Mshaikuwa pamoja?
Tulikuwa pamoja lakini imekawia kama miaka 2.
Miaka 2. Niendaje miaka 2 na uko mjamzito saa hizi?
Juzi nilikuwa na yeye.
Juzi. Mjakuwa na hii juzi?
Anadanganya.
Mwanangu, sema ukweli.
Ni yeye nimekuwa na yeye.
Kwa sababu kama ni yako, hakuna mahali anaweza enda. Kijiji yetu kama ushapea mtoto mimba, msichana wenyewe, lazima uishi na yeye.
Miaka 2 na anasema juzi.
Si ndio hiyo sasa, hiyo mzigo ni ya nani?
Ni yake huyu.
Huyu msichana kilichofanya nimwache, kuna wakati nilirudi kazini. Nikaja hapa nikala hapa kwa mama, nikaenda kumtembelea huko kwa rafiki yangu. Kufika huko nilishangaa sana kumkuta huko. Hiyo ilikuwa saini kama miezi 8 hivi. So akinisingizia ati mimba ni ya kwangu, mimi sielewi kabisa.
Msichana, sema ukweli. Kama ulikuwa na kijana mwingine.
Unajua rafiki yake kwake?
Mimba ni yake huyu huyu.
Na wewe rafiki yake ulikuwa kwake?
Mimi simjui hata nashangaa hiyo story ilianzia wapi jamani.
Umetuchanganya hapa.
Hapana.
Mwanangu, mtoto ni wako ama ni wa nani?
Mtoto si wangu. Mama, si wewe unanijua, si unanifahamu?
Unajua kuna mahali msichana anaweza hata hawezi olewa na mtu mwingine kwa hii kijiji yetu. Ni kijana ambaye amempea mimba ndio inafaa ishi na yeye.
Si mimi nasema mtoto si wangu.
Kwa nini unataka kuniaibisha kwa hii kijiji? Na venye watu wananiheshimu huku nje.
Sio hivyo.
Sasa unakataa mimba si yako hadi mbele ya King, na mimi mwenyewe ndo ulinitumia hiyo siku nikakwambia niko na mimba ukanilenga. Ikabidi sasa message ifikie King mwenyewe ndio King akuje
Una wanaume wengi.
Mwanangu, mwanangu, sema ukweli kama ni wako.
hapa.
Tubaki na msichana, utakuwa umemharibia.
Mama uniamini, si ndio? Kwa hivyo niamini.
Hawezi olewa na mwingine.
Basi kama mniamini basi nyinyi mtafute basi baba mtoto. Mimi mtoto si wangu.
Mwanangu, unaenda kwa nini sasa mwanangu?
Sasa Aki Dan umepotea hivyo na tuko na King.
Mtoto ananiaibisha kwa hii kijiji. Haki mfalme,
Ah, unaona mambo ya vijana sasa.
Wacha nitatuma maaskari wamtafute, alafu tutakuja tumalize kitu mara moja na mwisho.
msishike mtoto wangu tafadhali.
Lazima ashikwe tujue ukweli, kwa sababu amesema
Nitamwongelesha. Msishike mtoto wangu. Mzee kijiji, ongea na mfalme asishike mtoto wangu.
Kwa sababu sasa unajua kijana hata hatuheshimu, ndio ajaribu
sema ametuacha,
Heshima niko nayo kwa hii kijiji yake.
kutusikiza. Sasa unaona ametuaja, hakuna vile tunaongea tutafanya namna gani?
Msichana wangu, sema ukweli kama ulipata na kijana mwingine.
Ni yeye mwenyewe mama, ni yeye mwenyewe.
Sasa unajua kama amejiondoa, sisi hatuna lingine.
Ni yeye mwenyewe amefanya hivi.
itabidi tumshike akae ndani ndio tujue.
Sasa itabidi tu njia ingine sasa.
Hey, watoto watoto vijana wa siku hizi haki, huyu kijana wangu sasa amenifanyia nini?
Haya, tunaenda.
Hii ni aibu gani kwa hii kijiji haki? Hii ni aibu gani?
Next time sasa ni yako.
Sawa.
Shinekemo. Huyu si msichana mlisema hukupea mimba.
Tulikuwa tunacheza tu.
Ulisema mlionana sijui miaka 2 yenye imepita. Acha niweke mboga hapa kwanza. Ulisema mlionana miaka 2 iliyopita na leo ndio huyu hapa. Na ukadanganya mfalme wetu haujaionekana na huyu msichana mahali.
Tulikuwa tunacheza tu mama.
Nikubalie tu kijana wangu kama mtoto ni wako. Hata mimi nafurahia na at least nipate mjukuu. Si mtoto ni wako.
Ni wangu.
Hey! Hey, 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 hey. Furaha tele mwanangu, karibu nyumbani kabisa.
Asante sana mama, asante.
Hey. Kijana wangu, umefanya nilikuwa natamani tu hata mimi nikuwe na mjukuu.
Uko na mawazo.
Hata miaka zako zilikuwa zinapita.
Ndio. Si tuko pamoja tena.
Hey.
Eh? Na ulisema hakuna.
Nikuulize, wewe nani?
Hata kama hujauliza mfalme, kijana wangu ashakubali, yani alipea msichana mimba. Na mimi niko na furaha furaha, juu naona kama nitapata mjukuu.
Oh. Kwa hivyo mimba ilikuwa yako?
Karibuni.
Ulikuwa ready?
Nimewapata wakicheza hapa, ikabidi wakubali.
Oh, okay. Mzee mtaa unaweza kusema nini kuhusu?
Ah, unajua mwanzo kijana alitoka hata hakutuambia kunaenda, alituacha tu. Tukiuliza yake akajiondoa. Sasa si ndio hii tumepata ukweli sasa.
So mko sawa.
Ni ukweli eh? Tuko sawa.
Mimi sasa nafurahia msichana. Karibu nyumbani, karibu nyumbani, karibu nyumbani kabisa kabisa.
Asante sana mama.
Si hata tuko tunapita tu, tuko tunaangalia mahindi hapa chini, nimesikia ati wanavuna sana huko mahindi. Sasa tuangalia mahindi alafu tutakuja baadaye. Tutapita hivi tukikuwasalamia.
Mfalme
Mama, asante.
Mungu ambaye anaonanga watu wake aliniona.